Mwanamke anatakiwa ajitambue yeye ni nani. Wanawake tusikubali kuwa tegemezi kwa kukaa majumbani ama kusema mimi ni mzuri sana, nitaongwa, mimi niko hivi, nitafanya hivi. Hapana. Wanawake tutoke tufanye biashara, zipo nyingi ndogo ndogo ambazo hazivunji sheria za nchi. Tuende tukajitafutie wenyewe, tusaidie waume zetu, kwa sababu hii kauli yangu inakuwaga nasemaga siku zote, sisi wanawake ndio tunasababishia waume zetu vifo vya haraka, kwa sababu tunakaa tunajibwitika tu majumbani wengi ama wengi tunaweka makasiriko kwenye ndoa zetu, kwa sababu tunakuwa tunajiona sisi ndio sisi. Tukishashika hela tunajisahau. Wanawake wengi wanajisahau sana, wakishashika hela wanajiona wenyewe ndio kina baba na kutokuheshimu ndoa zao na kutokuheshimu waume zao. Wanawake tuheshimu waume zetu, tuwapende, tuwanyenyekee, ili kesho na kesho kutwa tuishi nao mpaka tuzeeke nao. Kuna wazee wetu wa zamani wamezeeka na waume zao, lakini wanawake wengi wa sasa hivi wengi, sio kwamba namaanisha wale ambao waume zao wametangulia mbele za haki kwamba ni wote wamefanya hivyo, hapana. Lakini asilimia kubwa mi naona tunapa stress sana, na ndio maana unakuta mwanaume anakuwa anashindwa kuhimili yani kazi zake ofisini na nyumbani, akitoka ofisini kelele, akirudi nyumbani kelele, akienda sehemu akae na marafiki kelele, yani anakosa sehemu ya kupumzikia, anajikuta kama ni mtu ambaye anaelelea, ambaye hajulikani. Unamkuta mwingine anakuwa na mabilioni ya pesa, lakini amekosa amani nyumbani. Lakini kama nyumbani kukiwa kuna amani, hata akitoka, hata kama ana shilingi 200, mkija mkichemsha kitu mkila, mnafurahi, maisha yanaenda. Tupende, yani tuweze kuelewana, tuweze kuwasikiliza waume zetu, lakini waume zetu pia waweze kutusikiliza sisi, ili tuweze kufikia malengo. Tukifikia malengo kwa furaha na amani, maisha yanakuwa na sisi tunaenda wote, tunazeeka pamoja na tunakufa pamoja. Sio lazima utakufa leo na wewe utakufa kesho, hapana. Lakini kuna ile at least mmevutana, mmevutana, mmefikia hata umri fulani, unasema sio mbaya. Lakini tusipende kuwa vyanzo vya kuwapa shinikizo la damu au kuwapa stress zile waume zetu, hapana. Wanawake tutoke, tutafute maisha, tufanye kazi, kazi yoyote ambayo inakupa riziki na inakuwa haivunji sheria ya nchi. Mimi nafikiri ni vizuri tukatoka tukaenda kufanya kazi na tukaweza kutafutia familia, ama tukaweza kufanya aba na aba, wanasema kujaza kibaba, kwa sababu mume akileta kidogo na mke akileta kidogo vinakuwa vinaongezeka, na tunatoka kwenye maisha ya tegemezi, tunakuwa tuna maisha yetu fulani vya kawaida, tuwe wajasiriamali, tuwe watu wa kuweza kujielewa, tujitambue, tusikubali kujiteka. Mwanamke sio mtu wa kuletewa pesa na mume. Mume anatakiwa atoe hela ya kuhudumia familia, lakini wewe mwanamke unatakiwa kutoka kutafuta ili uweze kumsaidia yule mume, hata kama akiwa amelala kitandani haoni kama anakufa, anaona kama atapona, kwa sababu mke wake naye anaweza kutafuta. Lakini mwanaume kama anaumwa amelala kitandani, alafu mwanamke kakaa hapo nje hana kazi, hawezi kutafuta, unakuta anaanza kufikiria magonjwa yake, anaumwa, alafu bado anafikiria mke wake, bado anafikiria watoto. Sasa hapa mimi nimelala naumwa, familia yangu itakula nini? Itabidi nitoke tu nijikaze, niende kazini nikatafute riziki kidogo, watoto watoke, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ili tule lazima tutoke na tupate riziki, asilimia kubwa sana. Sasa basi tukiwa tunatoka, hata kama mume kakaa, mke wangu kaenda kutafuta, akija na kula. Na kama tukija kama mume kakaa hapa amekosa riziki kwa siku mbili tatu au mwezi, miezi miwili, tusianze kuwatolea maneno magumu. Sasa mimi nakaa sana uswahilini, naona unakuta mtu akitoa hela ya chakula, mwanamke akitoa hela ya chakula siku ya kwanza, pia tatu, kesho utasikia hili ni ng'ombe, mimi nalilisha tu hapa ndani. Sio ile ng'ombe kwa sababu amekosa 200. Yule ni mwanaume wako, ulimpenda, hukupenda ng'ombe, hukupenda mbwa, ulimpenda binadamu. Kwa nini leo unamuona ng'ombe kwa sababu amekosa riziki? Leo amekosa, ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu, kesho atapata. Je, utamuita ng'ombe, utamuita hani, utamuita baby, utamuita sweet, utamuita husband? Kumbuka kama leo amekosa, kesho atapata. Usimtukane wala usimseme kwa watu, kwa marafiki, kwa sababu wale marafiki unavyoenda kumtolea mume wako siri zake, baadaye zinarudi, zinazunguka, zinazunguka, zinamfikia kitu kifikia, anaumia. Ile maumivu anaumiza, anaweza kumfikishia hata kifo ama ulemavu, kupata hata stroke. Mimi mke wangu ndo ananisema. Kwa hiyo wanawake tuwe tuna subira, tuweze kujitafutia, kuwasaidia waume zetu. Na wanaume mkipendwa pendekeni, sio mnapendwa na nyinyi sasa tena ndo mnaona kama basi tena huyu hawezi kufanya kitu kingine chochote. Hapana, yaani tupendane, tubalance ili maisha yaende, watoto wetu waishi vizuri, tuwe na familia bora, sio bora familia.
Sawa sana sana Pendo Njau. Bila shaka kwenye ngumi kama sikosei ulianza kuingia toka miaka 2000, si ndivyo?
Exactly.
Sasa hivi una familia kwa maana una mume na watoto?
Nina mume, nina watoto, namshukuru Mungu. Mtoto wangu wa kwanza yuko form 4, wa pili yuko darasa la 7, wa ujanani anacheza ngumi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sasa karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.